Ishia. Kwa hiyo leo tukimaliza, tunaendelea kumwomba Mungu nafasi hii tena iweze kujirudia, na sisi kama GRS tunatambua umuhimu ama hitaji la michezo hapa kambini. Tutaendelea kujipanga kadri Mungu atakavyotuwezesha ili hata mwaka kesho tuweze kurudia ligi hii kama mkuu wa kambi ataweza kutupa kibali na kubariki kama alivyofanya kwa ligi hii. Kwa hiyo siku ya leo itakuwa ni kutamatisha kwa mpira wa kiume, lakini pia na kutoa zawadi za washindi ambazo zitasomwa hapa mbele yenu na mwakilishi wa mkuu wa kambi ama mwenyekiti wa kambi. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuzungumza, zaidi ni kuwashukuru ninyi nyote ambao mko hapa kuweza kusapoti shughuli hii. Mmeahirisha mambo mengi, lakini ni kwa sababu tu tunajua kwamba michezo ina nafasi yake katika maisha yetu. Kwa hiyo tuwe watulivu, tuwe wasikivu. Marefa wako mahiri sana, watatumia kanuni zote wanazozifahamu kuhakikisha kwamba mshindi anapatikana vizuri. Basi kwa machache haya naomba nimkaribishe mwenyekiti wa kambi, yeye ataongea machache pia. Basi baada ya hapo timu zitaingia uwanjani tayari kwa kuanza mashindano haya. Asanteni sana, niwakaribisheni sana tuweze kufurahi na kuenjoy kwa pamoja. Mwenyekiti, karibu sana.
Nyarugusu oye! Pamoja na hayo pia tushukuru kamati ambayo ni Aflen kwa kuwezesha michezo hii kuendelea kwa amani na usalama, bila kusahau pia mashirika yaliyoungana na shirika la GRS kusapoti kwa namna moja au nyingine ili kufanikisha ligi hii inafikia mwisho. Kwa niaba ya mgeni rasmi ambaye ni mwakilishi wa ofisi ya mkuu wa kambi, nitamke kwamba
Nende.
tunatambua umuhimu wa michezo kambini, lakini pia tunathamini timu zote ambazo zinatambulika kambini kwa mchango wao kuunganisha vijana kwa kuleta amani ndani ya kambi, ushirikiano, lakini pia kudumisha amani na usalama, kwa sababu ndio lengo kubwa la kuwepo kwa michezo.
Mpaka kama 20 na ngapi? Kuoga. Sasa kula
Pamoja na burudani, tunajivunia hizo huduma zingine mnazotoa ni pamoja na kunyosha viungo vya mwili. Kwa siku ya leo naona tuna mtanange wa fainali. Tuombe hizi timu mbili ambazo zinakuja kucheza fainali kuzingatia sheria za kisoka.
Nasema
Ligi ilianza vizuri na inaenda kuisha vizuri, japo katikati kulitokea baadhi ya changamoto, ila zilikuwa ni changamoto ndogo ndogo ambazo tuliweza kuzidhibiti, na kwa bahati nzuri ligi ikaendelea. Kwa hiyo kwa upande wa GRS
Tusapoti, lakini pia tushukuru shirikisho la mpira wa miguu ambalo linasimamiwa na Abe Maele Kinwa ambalo pia limejitahidi kwa kuweza kupambana na changamoto mbalimbali hadi kuweza kutamatisha ligi hii. Lakini pia tupongeze viongozi wetu wa kambi ambapo kwa njia moja au nyingine wanakuwa sehemu ya kuweza kutusaidia kwa ajili ya kuwezesha miradi mbalimbali ambayo zinaendelea hapa Nyarugusu. Na tuko na nyie, lakini nitakuwa kwa ajili ya kusherehesha, lakini tuna ndugu zetu ambao wataripoti mechi hii ambapo nina Charles lakini pia nina Putin ambao pia watakuwa nami kwa ajili ya kuripoti mechi hii kwenye viwanja vyetu vya Chipukizi hapa zoni ya 5. Naam, mbele yangu naona timu mbili ambazo zimepambana na vigogo vikubwa kambini Nyarugusu na vyenyewe viliweza kupasua miamba na vimeweza kufikia fainali. Jamani, makofi zaidi kwa ajili ya timu zetu ambazo zinapendeza zaidi.
Anaanza kimbia bodi. Yuko hapa. Anaanza kimbia bodi. Petro vunja nyumba.
Anza kugeuza geuza. Jaribu kuchukua.
Anaanza kimbia bodi. Yuko hapa. Anaanza kimbia bodi. Hapa tunavunja nyumba.
Anza kugeuza geuza. Jaribu kuchukua.
Za droni zote mbo.
Ambaye ni waziri mstaafu, lakini pia ndiye MC wa siku ya leo. Na hapa tuko na wadau wetu ambao ndio watachambua soka na kuweza kuripoti mechi hii, ambapo niko na Charles lakini pamoja na Putin ambao ndio wataturipotia baadaye kwa nusu. Tukienda kwenye mapumziko tutarudia nami ili kuweza kuendelea na taratibu zingine. Charles, Tunaweza tukaendelea na ratiba kwa sababu tayari wachezaji wako uwanjani, basi mnaweza mkatupatia taarifa ya majina yao na nini kinachoendelea.
Jomba.
Wako
Asante sana wadau wa soka, asante watazamaji wote wa soka kambini Nyarugusu. Leo tuko ndani ya uwanja wa L3 almaarufu Baba Juma Stadium. Kunapatikana mtanange mkali. Hii ni GRS Cup na leo ndo siku ya tamati kabisa, ndo fainali yenyewe ambayo imesubiriwa sana kwa muda mrefu na kwa hamu mwingi sana, ili watu wapate kushuhudia na kuitazama. Timu zote mbili zimeshakuwa uwanjani moja kwa moja, ila hapa siko peke yangu jamani. Hii ni sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua, Vladimir Putin. Niko hapa ndani kwa ajili ya kukuletea chochote kitakachotokea uwanjani. Niko na Chazi Engelera Msambia. Mambo vipi tena?
Anaanza
kimbia bodi. Yuko hapa. Anaanza kimbia bodi. Hapa tunavunja nyumba.
Ndo ambacho kinachosubiriwa umati wa watu, takriban mashabiki 50,000 hapa.
Za droni zote mbo. Umeleta zote.
Shika vizuri tena. Bado anazongazonga katikati ya uwanja. Chukua mali ile pale vijana wa Chipukizi. Kipelea tuliza kifua. Cheza kwa kitu kingine hapa. Kidogo lakini anakwenda nje. Tena tena anazongazonga anakwenda. Hapa haraka haraka.
Lete huku.
Afuta mpira ule pale
Hatari sana, hatari sana katika lango la Chipukizi. Kapokea mpira mzuri sana pale, katuliza mpira. Bado yupo pale katikati ametuliza. Chipukizi anapoteza mpira ule. Mpira upo juu, hajatulia mpaka sasa. Akatoa beki akarudisha mpira ule. Namba 17 mgongoni. Katoa pesi nzuri sana kule, lakini mpira bado hatari katika lango la Chipukizi. Mpira bado mzuri sana. Toa pesi nzuri sana. Beki yuko makini sana. Kipa akasema hamna mpira kupita hapa. Akachomoa moja, kipa akachia ndefu sana kule kwa namba 9. Namba 9 akawa amepoteza mpira ule. Kipa akatuliza kwa mkono. Akaonesha makeke yake. Lakini kama ukijua tayari washakuwa na ushindi. SD Sport wameshakuwa na bao moja. Kipa anaangalia kwa makini, akaachia mpira ule. Toa pesi ndefu sana kule namba 9, namba 9 akachukua, akapata namba 7. Namba 7 anafuata, lakini beki kwa makini, beki akapangua mpira ule. Akapangua mpira. Ikatoka moja na kwenda, upo katika miguu ya Eletwa Sport. Hatari katika lango la Eletwa. Mashambulizi ni mazuri, lakini SD wamepoteza mpira. Imetoka nje. Inatakiwa urushwe mpira huu uelekee katika lango la SD. Mpira umetupwa vizuri. Akatuliza mpira wake, akaenda na mpira. Katoa pesi nzuri, japokuwa alimtikisa kwa nyuma lakini hajatulia. Yupo tu. Akatulia. Beki wako makini sana. SD wako makini, wakatuliza mpira ule akarudisha kwa ndani. Piga ndefu sana, 9 akatuliza kwa kifua. Alilalamika pale na namba 11 mgongoni kalalamika, lakini mwamuzi akasema hakuna kosa hapo. Tuendelee na mpira. Mpira maridadi umechezeka pale. Mpira bado umetulia. Umetulia, amsha pande zote mbili, naona zipo makini kabisa. Hichi kipindi cha kwanza ni kipindi cha kwanza na tayari ushindi umeshapatikana. SD wanaongoza kwa bao moja. Mpira ukapigwa. Akatuliza kwa kichwa mpira mzuri sana, lakini beki kwa makini akaupangua, akasema wapi. Beki akachia moja ndefu sana kwa namba 9, namba 9 akaptaka. Akakosa mpira kule. Beki akatuliza. Akatoa pesi. Lakini pesi ikatoka ikaenda ndivyo sivyo. Ikawa moja kwa moja ni mpira wa kuelekezwa katika timu ya Chipukizi. Akatuliza mpira. Makosa akafanyiwa. Mazambi amechezeka pale. Mpira umeanzishwa pale. Beki wanatulia Chipukizi na mpira ule, akapiga moja ndefu kwa namba 9, akamtafuta namba 9, lakini beki namba 5 mgongoni akatuliza mpira ule, akasema hapa utoboe. Kipa akaonyesha bombo zake pale kwa mpira ule, alafu akatuliza kama mtu hataki. Akasema nyie bado wadogo sana. Kipa na mpira wake akachia moja ndefu sana. Namba 21 mgongoni akataka kushambulia mpira akaukosa. Taka kuachia moja ndefu kule, Kibendera akasema maana nimekono umeibia. Hauwezi ukapita hivi hivi. Ikawa moja kwa moja pale. Ni faida kwa timu ya Chipukizi. Wanapiga moja ndefu. Piga moja ndefu sana kule, lakini beki yuko makini. Yuko makini sana, anasema leo hampiti hapa. Sidhani kama mtatoboa. Chipukizi wako na mpira. Kapiga chenga moja nzuri pale, katuliza mpira, bado anakwenda mpira wake. Kapiga pale, madhambi ametokea katika uwanja wa Chipukizi. Chipukizi wamefanya madhambi makubwa sana pale, lakini mwamuzi amemfuata na kadi moja kwa moja, akamwambia hayo ni madhambi, hata Mungu mwenyewe anakataa. Hata Mungu kamekataa madhambi kama hayo. Katoa kadi ya njano moja kwa moja na kumpatia mchezaji wa SD. Moja kwa faida kwenda kwa timu ya Chipukizi. Ni faida ya Chipukizi. Wanataka waachie moja kwa moja mpira ule uweze kupigwa. Lakini bado kuna mchezaji anazuia. Amezuia, hatujajua tatizo ni nini. Mwamuzi anakwenda mara moja kusikiliza. Alikuwa akidai haki yake, anatakiwa asabiliwe nafasi ya kuweka mnara. Kuweka uzio.
Ili kuweza kulinda lango lao. Piga moja nzuri sana pale. Piga moja katika lango la SD. Kipa yuko makini akasema wewe. Mpira umeachiwa. Kipa akampatia namba 9. Beki akarudisha ule mpira moja kwa moja kwa kipa. Kipa akautuliza mpira ule wa kifua na kuonesha mambo zake, akamwambia mimi sina hofu. Sina hofu yoyote ile. Bado kipa anaonyesha mbwembwe, lakini namba 9 anafuata mpira hajakubali. Mpira wakapigwa vizuri. Bana, hatari katika lango la Chipukizi. SD wanakwenda na mpira. Wanakwenda piga chenga nzuri pale, anakwenda. Kibendera akasema mazambi yafanyika hapo. Mazambi yamechezewa kwa beki wa Chipukizi, anatakiwa mpira uelekeze katika lango la SD. Jua hii ni fainali ya 4. SD wamefika, lakini wameshachukua moja na mbili wameshapigwa. Hatujui kama hii hapa fainali ya 4. Wa Chipukizi akatuliza mpira ule. Akatizama kati, akaachia kati, makosa, lakini refa na mwamuzi akasema hamna makosa, tuendelee. Beki wako makini. Beki wa Chipukizi akatuliza mpira, akatoa kati, akachukua Naoza. Naoza akatoa pesi nzuri sana, akapata namba 14 mgongoni. Beki wa upande wa kushoto akatamba na mpira. Akatamba na mpira, akatoa pesi nzuri sana kwa namba 11 kule, mpira hatari kule. Pesi ikawa ndefu sana. Ikawa ndefu. Kipa kaja kwa mbwembwe, akaonesha mbwembwe zake kwa mpira hapa, akaachia. Ukatoka moja kwa moja ikawa goal kick. Ni goal kick kwenye timu la SD. Kipa amechukua mpira ule. Alichukua mpira akapanga vizuri, mwamuzi akaamua. Piga shuti nzuri sana. Namba 8 wa Chipukizi akautuliza mpira wa kichwa. Akatoa pesi, lakini beki yuko makini. Beki yuko makini. Namba 7 akapiga mpira ukaenda ndivyo sivyo. Mpenzi achia nzuri kule ikaenda. Beki akatuliza kwa kichwa, akatoa kwa 11. Namba 11 alikuwa amechelewa. Beki anaoza namba 5 West akatoa mpira kati akawa anaupoteza. Bado wana mpira wao, SD wana mpira wanatuliza. Akatoa pesi ya kwanza, akatoa pesi nzuri sana, akatuliza. Akatoa pesi ya pili. Akatoa nyingine ile. Umechezeka mazambi pale. Mazambi yamechezeka pale. Kwa faida moja kwa moja, faida ya Chipukizi. Baada ya mazambi, Chipukizi wakajitia nafasi nzuri ya kupiga mpira ule. Mwamuzi akaamua. Akapiga ndefu. Namba 5 nakwambia, namba 5 kwa makini, hataki kuachia mpira. Akapoteza mpira namba 5, ilikuwa ni hatari katika lango la SD kupiga mpira. Bana. Light ingekuwa ile imeingia, tungeongea mengine kwa dakika hizi. Iko sawa. Namba 8 akatoka kwa namba 9, akamrudishia tena mpira wake, kampa tena. Kapiga chenga nzuri sana pale mchezaji wa Chipukizi. Akaachia pale namba 8 mgongoni, akapoteza mpira ule, beki akautoa nje. Beki yuko makini, ana mpira wake ule akatuliza. Nesha bomba kanyang'anywa mpira. Mwamuzi akasema imeshatoka hiyo. Moja kwa moja ni goal kick. Kaachia moja nzuri kule. Beki akaituliza kwa kichwa. Akampatia namba 8 mgongoni wa Chipukizi. Akatuliza kwa yani chenga nzuri sana ile. Akaachia moja ndefu, akamtafuta Naoza kule namba 9, Naoza namba 9 na mpira, alafu namba 10 mgongoni, akatuliza mpira, bado na mpira, akaangalia akaachia moja kule. Kipa yuko makini sana. Mlinda mlango anasema leo siachi. Leo njiwa singii.
Leo njiwa hazingii wala njiwa hazitemi. Kalala na mpira ule akiwa anajiamini. Kipa kainuka na mpira mkononi kwa dharau kubwa sana, huku akiinua mashabiki. Kuna mchezaji amekwenda chini, mwamuzi akaamua kumfuata. Mwamuzi akamfuata moja kwa moja, akawaita waganga. Naona kuna mabadiliko. Namba 3 anatoka wa SD Sport. Namba 3 anatoka. Namba 3 anaingia, anatoka namba 18 mgongoni. Naona kocha anaanza kuingiza, sidhani kama anaingiza mabeki au anaingiza washambuliaji kupata bao na bao la pili. Mpira ukapandishwa, mpira mzuri sana pale. Mwamuzi kazidi, mpira ukatoka nje. Mwamuzi akasema baba, hiyo imeshapita nafasi yako. Chipukizi wakaachia mpira ule. Akatoa pesi nzuri pale mchezaji wa Chipukizi namba 7, namba 17 mgongoni. Akatamba na mpira uwanjani. Akatamba na mpira wake. Akajaribu kuchomoka, akachomoka, pesi ya kwanza akatoa, akakuwa ametoa pesi ambayo haijamfikia mtu. Kapoteza mpira ule. Beki bado yuko makini wa Chipukizi. Kapoteza mpira. Mwamuzi akasema mazambi amechezeka. Mazambi. Ni faida kwa Chipukizi. Ni faida kwa timu ya Chipukizi. Bwana, kipindi cha kwanza kinakwenda. Naona pale wameongeza dakika 3 ili kipindi cha kwanza kiondoke. Lakini kama ukijua SD bado wanaongoza kwa bao moja kwa kipindi cha kwanza. Na kipindi cha kwanza kinakwisha, mwamuzi akaamua kuambia waongeze dakika 3. Hatari katika lango la SD. Beki yuko makini akatoa mpira ule. Mpira unarushwa kuelekea katika lango la SD. Wako makini. Hatari. Akampatia namba 8 mgongoni, akapoteza mpira ule. Namba 7 akampatia, akatafuta namba 9. Namba 9 beki kwa makini, namba 5 akakataa mpira ule, akatoa ndani kati. Kati akapoteza mpira. Ni faida kwa SD kwa mpira wao mguuni, akampatia namba 9. Namba 9 akampatia namba 7, lakini bado beki kwa makini, namba 6 mgongoni. SD ni faida kwa Chipukizi. Wachipukizi wakaenda kurusha mpira ule. Akarusha vizuri. Mwamuzi akamwambia rudisha mpira. Mpira ukarushwa. Ukarushwa, akapiga chenga nzuri sana pale. Hatari katika lango la SD. Lakini beki yuko makini, akaacha mpira ule, akapoteza mpira. Akapoteza mpira, akatulia mpira namba 10, akampatia na nambari 7 huko upande wa chini. Akapiga vizuri kwa namba 9 mgongoni, akachia ndefu kule, hatari lango la SD. Mpira ule ulikuwa unapigwa ni mshale mrefu sana. Lakini beki wako makini walikataa. Walikataa. Ikawa ni goal kick. Basi mipango goal kick pale, anapiga kipa wa SD. Piga mpira ule mzuri sana. Akaangalia mbele kule, akampatia namba 7 mgongoni. Namba 7 bado ana mpira kati, akatoa pesi nzuri pale nyuma, akachia moja mbele kumtafuta namba 17 mgongoni. Namba 17 akapoteza mpira ule, akauchukua namba 7 mgongoni SD, akapandisha na mpira ule, akakwenda na mpira, baada ya mpira akatoa pesi nzuri sana kule, hatari katika lango la Chipukizi. Kipa yuko makini, akatolewa na mpira ule, akauachia. Akauachia beki namba 13 mgongoni, akachukua, akatoa pesi nzuri sana, akamtafuta namba 9. Akatafuta namba 9. Namba 9 bado yuko na mpira, lakini beki yuko makini, akamnyang'anya na kupiga ndani. Bado Chipukizi wanapoteza mpira huo.
Beki wa SD Sport akapiga mpira na kimakosa, ikawa bado ana mpira kati, akatoa pesi nzuri pale nyuma, akachia moja mbele kumtafuta namba 17 mgongoni. Namba 17 akapoteza mpira ule, akauchukua namba 7 mgongoni SD, akapandisha na mpira ule, akakwenda na mpira, baada ya mpira akatoa pesi nzuri sana kule, hatari katika lango la Chipukizi. Kipa yuko makini, akatulia na mpira ule, akauachia. Beki namba 13 mgongoni akachukua, akatoa pesi nzuri sana, akamtafuta namba 9. Akatafuta namba 9. Namba 9 bado yuko na mpira, lakini beki yuko makini, akamnyang'anya na kupiga ndani. Bado Chipukizi wanapoteza mpira huo. Beki wa SD Sport akapiga mpira na kimakosa, ikawa kati, akainua mpira, kaonesha mbwembwe pale, akaonesha kanaswa. Namba 17 mgongoni, pande zote mbili walikuwa wakiwania mpira na kuonesha uwezo. Ila SD akawa amechezea makosa pale Mazambi. Mwamuzi akasema hii hapa ni faida kwa Chipukizi. Chipukizi wameanza moja kwa moja. Akapiga ndefu kumtafuta namba 9. Namba 13 akapata mpira ule, akapiga chenga, akatoa pesi, wakamtafuta namba 9. Namba 9 akazubaa, lakini mpira ukawa mrefu sana ukatoka, ikawa ni free kick. Moja kwa moja ikatoka, ikawa ni goal kick. Ni faida kwa timu ya SD. Kipa akaenda kuchukua mpira ule na kupanga vizuri. Kama ukijua ni kipindi cha pili, mtafuta nani? Tafuta namba 7 akakosa mpira ule. Beki akataa. Beki akakataa mpira ule. Namba 7 bado anang'ang'ania mpira. Mpira ukawa umetoka nje, ni faida kwa timu ya SD. Wanakwenda kurusha mpira ule.
Unauliza mara nne mara hii.
Hatari katika lango la Chipukizi. Toa mpira pale mzuri sana, namba 7 akapatia nani? Akampatia namba 9 akachelewa, akafuata namba 4 mgongoni, akawachia chini kwa chini, chini kwa chini, hatari katika lango la Chipukizi, chini kwa chini. Beki kwa makini akakataa. Akachukua mpira kimya kimya na kuachia mbele kumtafuta namba 9. Namba 9 akachelewa, akanyang'anywa mpira ule. SD nao wamepoteza mpira. Akachukua beki akatuliza kwa kifua. Akaongoza chenga zuri pale. Akatoa pesi. Akatoa pesi kati. Bado akampatia namba 10. Namba 10 Naoza alikuwa anapewa mpira mrefu sana akaupoteza. Akawa ametoka nje, lakini bado ni faida kwao Chipukizi. Wanarusha mpira ule. Beki ametuliza kwa mguu. Piga moja ndefu sana. Chipukizi wana mpira. Namba 17 mgongoni yuko na mpira wake.
Tolo walwala.
Akaupoteza.
Tolo walwala. Sasa mlivaa saa ngapi?
Naona mpira umetoka pale. Umetoka, amerusha mpira pale vizuri. Cheza.
Pale ndio maana nisema walwala iko hapo hivi kwa iko kinani? Kiveranda.
Toa pesi ndefu kule bado imekwama. Mpira ukashikwa. Ni faida kwa timu ya SD Sport. Mpira ukatiliwa chini. Mwamuzi akaruhusu mpira ule. Beki akaangalia moja ndefu sana akamtafuta namba 7. Namba 7 akapoteza, beki akamnyang'anya mpira. Bado Chipukizi wana mpira, na Ozo yuko na mpira akapiga chenga lakini wakakataa. Namba 8 mgongoni akaachia moja ndefu kumtafuta namba 9. Namba 9 akapata mpira ule. Akakwenda. Akaenda akapiga chenga nzuri, akaachia pesi moja ndefu sana kule, beki akakataa. Pesi haijafika. Beki akaachia ndani. Kapiga kati kule namba 13 mgongoni. Akaachia pesi ndefu sana lakini bado namba 9 anakimbizana na Naoza wa timu ya SD. Naoza akamzidi kidogo na akapiga mpira ule ukatoka nje. Ni faida kwa Chipukizi. Wanakwenda kurusha mpira ule. Wameanzisha Chipukizi. Hatari katika lango la SD, akaruka pale, kipa yuko makini. Akarukia mpira akaunasa, akauachia vizuri. Akamtafuta namba 3 mgongoni. Akachelewa mpira ule, akachukua beki. Mpira ulikuwa mrefu sana. Mpira ulikuwa mrefu ukatoka nje.
Refa hapo alafu anamwambia
Hatari katika lango la Chipukizi, wamerusha mpira ule. Katoa mpira ule, makosa yametezeka. Mwamuzi akasema sio. Beki akachia moja ndefu kumtafuta namba 9, lakini nahodha wa timu ya SDB kwa makini akaulamba ule mpira, akawa ameunao vizuri. Lakini mwamuzi hajaona. Mpira moja kwa moja akaupiga kwa nje ukawa umetoka. Ni faida kwenye timu la Chipukizi. Ni faida kwa timu ya Chipukizi, wanakwenda kurusha mpira ule. Wameachia mpira. Kampatia namba 18, kakosea mpira umekwenda nje. Ni faida kwenye timu ya S ya pili. Akapatia namba 3 mpira, akatuliza mpira wake vizuri. Akaangalia namba 7 lakini mpira hujatoka, beki akatuliza. Beki kuna mpira. Faida kwa Chipukizi. Akatoa namba 8 kule, lakini namba 8 mpira akawa mrefu sana, lakini bado yuko nao. Mwamuzi akasema mpira umetoka. Mashabiki kwa wanasomea na kusema kuwa bado hujatoka, bali mwamuzi kawanyongea. Dakika 7 zimekatika kipindi cha pili. Moja anazuia beki. Namba 21 mgongoni akachukua mpira, akampatia namba 9 ambaye anavalia namba 2 mgongoni. Namba akapandisha, lakini alipiga pesi moja ikatoka moja kwa moja kuwa goal kick. Goal kick. Mpira unapangwa kwa Chipukizi, unapiga moja ndefu tafuta kati namba 8. Namba 8 akamwachia namba 13 mpira ule. Namba 13 anazunguka na mpira wake kwa mbwembwe, kapiga fente, akalazwa vibaya sana. Mwamuzi akasema hiyo ni mazambi, akamwita njoo hapa. Mwamuzi anakwenda kumshauri, anaambia ni mara ya pili, ukirudia mara nyingine kadi ni halali yako. Kumtafuta namba 9. Namba 9 akapatia namba 8, namba 8 akatuliza, akarudisha na kati, alivyorudisha kati wakawa wamepoteza mpira ule. Akachukua namba 9 wa timu ya SD, akapatia namba 7 mgongoni, akakuwa na mpira hatari katika lango la Chipukizi. Mpira ule kacheza vibaya, lakini bado wanao, piga shuti moja ndefu kule, ikawa ni goal kick. Naona mpira hujatulia pande zote mbili, mpira bado upo juu juu. Sijaona kampa kampa tena. Washabiki wanatulia, wanatarajia kuona kampa kampa tena kutoka kwenye timu zote mbili kati ya Chipukizi na SD, lakini bado hatujaona mbwembwe hizo za mwanga kwenye uwanja huo wa Chipukizi. Na mpenzi mtazamaji, kama ukijua Chipukizi toka waanze mpaka kufikia hapa finali hawajapigwa na timu yote ile. Na pia SD ni timu ambayo imeshafika mara 4 finali. Hii hapa ni finali ya 4, washachukua moja. Tunataka tuangalie leo hii watachukua hii hapa au watanyang'anywa, lakini bado wanaongoza kwa bao moja. Tunasubiria kipindi cha pili tuone watachezaje.
Simon ndio kuna mpira amesharusha bwana kwake Lauro. Mpira unakwenda kwa
Mpira umetoka, ni faida kwa Chipukizi. Wamechukua mpira ule, akampatia namba 9, namba 9 akarudisha, namba 9 akacheza makosa, mpira ukawa umetoka nje, ni faida kwa timu ya SD Sport. SD wakarusha, alimpatia namba 7 lakini namba 7 akapoteza mpira, ikawa faida kwa Chipukizi. Chipukizi akapiga moja ndefu lakini beki akarudisha. Chipukizi wanao, katoa pesi maridadi, namba 7 akakosea mpira ule. Chipukizi akachukua mpira ule akapatia hatari katika lango la Chipukizi. Kipa akachomoka mara moja na kuachia kati kumpatia namba 8. Namba 8 akampatia namba 13, akapoteza mpira namba 18 mgongoni. SD wana mpira, namba 17 mgongoni akaachia moja ndefu sana kumtafuta namba 7. Namba 7 akatuliza mpira akampatia namba 2 mgongoni ambaye anacheza namba 9 kati. Akarudisha kati kumpatia namba 7, 17 kumrazi. Bado SD wamepoteza mpira ule. Bana, Chipukizi wanao mpira. Wanao mpira katika lango hatari katika lango la SD akachomoka. Kapiga mpira mrefu sana pale, kipa akachomoka na kuchukua mpira wake.
Alafu kautuliza. Alipiga chenga nzuri sana, akapiga moja kwa mbele, lakini ikawa ndefu zaidi. Kipa akachomoka na kuchukua. Ametulia kwa maringo. Kipa anatulia na mpira wake mkononi, anasubiri upande wa pili, kuna mtu yupo chini. Mchezaji wa Chipukizi naona na kumruhusu haanzishe mpira. Piga moja ndefu kumtafuta namba 9. Namba 9 akaukosa. Kipa akawa ameutuliza mpira ule. Pande zote mbili mpira hujatulia, bado uko juu juu tu kama bendera. Hatujaona mpira maridadi, kampa tena, hatujaiona. Basi namba 7 wa SD iko na mpira. Piga kule, kipa kaba beki akataa na kutoa kule, lakini huku hajafanyikiwa kutoka. Namba 7 mgongoni yuko na mpira, kaja kuonekana ni mwizi ameibia. Mwamuzi akamwambia bwana wewe acha kuibia bado mapema. Basi Chipukizi bado ana mpira, cha kupiga chenga pale, beki amekataa. Beki alikataa, akamtafuta namba 9. Namba 9 ule mpira akaukosa. Beki alikosa, namba 9 akakosa, kipa akawa ameunasa mpira ule na kuachia mbele kumtafuta namba 9 Naoza mpira, akatoa pesi nzuri kwa namba 18, akaachia mpira ukamkataa. Ni faida kwa SD. Namba 2 mgongoni akampatia namba 7 mgongoni kule. Namba 7 akatuliza mpira kule, beki akamzuia. Mwamuzi akasema kuwa ni makosa. Sio makosa, mpira umetoka nje. Ni wa kurusha kwa mkono kuelekea kwenye timu ya Chipukizi. Ni faida kwa timu ya SD. Mpira mwamuzi akaruhusu, wakarusha, akamtafuta na namba 9, akapiga kichwa nzuri pale, akaachia moja kule. Beki wako makini, namba 14 mgongoni, akaachia kwa mbele kumtafuta namba 10 mgongoni Naoza. Wakati sasa wanaoza wawili kati ya timu ya SD na timu ya bado Naoza kwa makini wa timu ya Chipukizi, bado na mpira wake, piga mechi nzuri, bado na mpira moja kwa moja ikawa ni kona. Ni kona, kona ile pigwe. Piga moja nzuri sana, kipa akatulia na mpira wake, ukamponyoka mkononi, bado hatari katika lango la Chipukizi. La, hatari. Alipiga mpira kimakosa.
Wanamfuataje? Wamekunya.
Kipa mchezaji wanakwenda kulaumu kwa mwamuzi na kusema kuwa wamenyang'anywa mpira. Lakini namba 7 amelala chini huku. Namba 7 amelala chini akionyesha ishara za kumia. Bwana, ilikuwa ni kona ya kimataifa ambayo ilikuwa ikipigwa moja kwa moja, ilikuwa ikilenga goli, lakini kipa akaiona, lakini bahati mbaya ikawa imemtoka mkononi na kwenda chini, wakawa pande zote mbili. Lakini mchezaji wa Chipukizi alipiga moja ndefu sana, sijui kama alikuwa anaangua hembe. Kipa akachia moja ndefu sana kule, piga kichwa namba 14 mgongoni, lakini beki upande wa pili akarudisha tena kule. Bado ni faida kwa Chipukizi mpira, piga ndefu ikawa imetoka nje, ni faida kwa timu ya SD. Amekwenda namba 4 kurusha mpira ule wa timu ya SD, akarusha mpira ule, lakini beki namba 14 mgongoni akawa amekataa na kutoa nje. Bado upo kwenye mikono ya SD, wanarusha kwa mara ya pili. Toa pesi nzuri sana pale ya kisigino. Toa kisigino kwa namba 7, namba 7 kule akatuliza mpira, kipa akaja akauchukua kiulaini kama maini vile.
Wewe wakusanye kusanye hivyo hivyo anakukimbia wewe.
Kipa akapiga ndefu kumtafuta namba 10 nahodha wa timu ya SD akakataa, akapiga kati, lakini bado upo juu. Katikati pana wania mpira.
Hatari katika lango la SD. Naoza bado kwa mpira. Kipa kaja akamnyang'anya mpira ule. Na ule kumtafuta namba 9. Namba 9 akaukosa, beki wakaunyang'anya. Anao namba 14 mgongoni, akatuliza mpira. Akatuliza, akatuliza, akaangalia. Akamwangalia namba 10 ya kusukumwa. Ni mazambi wa kurushwa kuelekea katika lango la SD. Ni free kick moja kwa moja inaelekezwa katika mlango wa SD na anakwenda kujipanga namba 18 mgongoni kwenda kupiga mpira ule. Ni faida kwa Chipukizi, wanaweza wakabadili matokeo punde sio punde. Wakawa wamegoboa upande wa SD, wakamchukua namba 7 ametoka mgongoni na akaingia nambari 12 mgongoni. Naona kama SD wamesajili mchezaji kutoka kwenye timu ya Asco nambari 12 mgongoni. Tunaofahamu alikuwa mchezaji wa Asco, lakini naona ligi hii wamemchukua aje asaidie finali kwa sababu ni ngumu sana. Basi SD wana mpira. Mazambi amechezeka pale, mwamuzi akamwita na kutoa kadi ya njano. Akatandika namba 8 mgongoni, kamwambia kuwa umecheza mazambi. Ni faida kwa timu ya SD. Kipindi cha pili. Mpenzi mtazamaji, kaa ukijua tayari kipindi cha pili hichi SD wanaongoza kwa bao moja ambao walipata dakika za mwanzoni kule kipindi cha kwanza. Mwamuzi akaruhusu faulu kuelekea katika lango la Chipukizi. Wakapiga ndefu sana kule kumtafuta nambari ngapi mgongoni kule. Akapiga chenga nzuri pale lakini beki amekataa. Bado ana mpira. Bwana piga chenga maridadi lakini beki amekataa. Chipukizi wana mpira, piga ndefu kumtafuta nambari 10 mgongoni nahodha wa timu ya Chipukizi. Lakini beki nambari 5 mgongoni nahodha wa SD akakataa na kuitoa nje. Mpira unarushwa kuelekea katika lango la S ya pili. Yaani kapiga chenga kama zile za Cristiano Ronaldo kipindi bado yupo Real Madrid. Mashabiki wakabaki tu na alama. Mpira umerushwa kutafuta namba 9. Namba 9 mgongoni iko na mpira ule. Kapoteza beki kapiga moja juu. Mwamuzi amekataa mpira urudie. Mpira urudie ule. Mpira ule umerushwa. Akachukua namba. Akata. Hatari katika lango la Chipukizi. Hatari katika lango la Chipukizi. Nambari 12 mgongoni. Beki akamzuia. Beki amemtuliza na kutoa mpira umetoka nje. Ni mpira ambao utarushwa katika lango, unaelekeza katika lango la Chipukizi. Beki wa Chipukizi wako makini. Mwamuzi akaruhusu mpira ule. Wakaachia moja katari katika lango la Chipukizi. Kipa kidogo awoge mpira ule, lakini akiutaalamu zaidi akaushusha na kutia kwenye mikono na kuachia moja ndefu kumtafuta namba 9 ambaye ninaoza anavalia nambari 10 mgongoni. Beki amekataa, akarusha kumtafuta nambari 7 ambaye amevalia nambari 12 mgongoni. Yuko na mpira wake akautuliza, akatoa pesi kwa nambari 2. Nambari 2 akamtafuta namba 21 mgongoni, akapoteza ule, akapigwa kwa kichwa. Pesi nzuri sana pale, Chipukizi nao mpira. Toa pale akapatia namba 7. Namba 7 nambari 9 akapoteza mpira. Hatari katika lango la Chipukizi. Tafuta kati kule. Hatari katika lango la Chipukizi. Hatari namba 21 piga shuti moja ndefu. Piga mpira mrefu sana ikawa goal kick. I say. Yaani ule mpira angeonyosha kama mimi nilivyocheza kipindi kile kipindi cha Babu Ayubu. Ilikuwa ni hasara, ilikuwa ni hasara katika timu la Chipukizi. Da! Alikuwa nafasi nzuri sana nambari 21 ambaye anapiga namba 9. Mgongoni amevalia namba 21.
Beki akapiga kati. Kati nambari 13 akamtafuta namba 9. Lakini beki akairudisha. Akimtafuta namba 9, hatari katika lango la Chipukizi. Namba 9 bado na mpira, akatoa pasi nzuri, hatari katika lango la Chipukizi. Beki wako makini. Wametuliza mpira. Ni faida kwa Chipukizi, lakini bado kwa upande wao haujavuka mpaka sasa. Wamenyang'anya mpira ule tena. Beki wako makini. Kachezewa mazambi. Wachezaji wawili wako chini. Mchezaji wa Chipukizi yupo chini, mwamuzi amemfuata. Pia na mchezaji wa SD bado yupo chini. Hatujajua tatizo ni nini zaidi. Lakini mpira mpaka sasa, ndugu mpenzi mtazamaji, bado hupo. Juju hajatulizwa. Timu zote mbili hazijaonyesha mpira maridadi. Lakini S ya pili wameshaongoza kwa bao moja kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili kinakuwa dakika 20 kuelekea kule dakika za lala salama. Mpira bado haujatulia kwenye uwanja wa Chipukizi, na hali sio shwari, mawingu bado yametanda, hali za mvua mvua, lakini tunaona bado haijakuwepo hivyo. Lakini naona hapa kocha leo SD akaachia, akampatia namba 9 mgongoni. Namba 9 yuko na mpira wake vizuri, piga chenga nzuri pale, kachezea mazambi, hatari ya mazambi yale amechezeka. Mwamuzi amesema hiyo hapa ni free kick. Umetegwa kuelekezwa katika lango la SD. Mwamuzi amesema haya ni mazambi, siwezi kufumbia macho. Timu zote mbili naona mpira bado. Wanatafuta nani atatoka mshindi kwenye uwanja huu hapa ele ya tatu. Mwamuzi akaruhusu free kick ile kuelekea katika lango la SD. Hatari! Kipa yuko makini, kachukua mpira na kulala chini. Atajua kama ameumia atafanya kama nini.
Mama na mtoto ni wapi? Baise.
Ule wakachezeka. Mazambe alivyochezeka pale. Mazambe amechezeka. Mwamuzi amesema siwezi nikaruhusu yakapita. Ni free kick imechezeka kwa mchezaji wa Chipukizi. Wanaokuambia uwanjani ni vita, ni kweli. Ukiangalia jinsi walivyomshambulia hauwezi kuamini. Pigwa mpira mzuri sana kule, akachukua namba 13, akatafuta namba 10, hatari katika lango la SD. Kipa akachukua mpira na kulala nao chini kwa mbwembwe nyingi sana, huku mashabiki wakishangilia na kumwambia baba, pumzika, pumzika, uko ugenini au upo nyumbani? Upo ugenini kwenye uwanja wa Chipukizi.
Lakini wanakuwaga na ulinzi mkubwa.
Eti
Milioni 5,000. Bana, kama unavyomuona mdogo wangu hapa ametupia.
Unasikia? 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 Mniletee maji ya kunywa, nataka nife. Hatari katika lango la Chipukizi. Piga moja ndefu kule, beki kwa makini. Akatuliza. Kaoga mpira ule. Mwamuzi akaona, akasema ni faida kwa Chipukizi. Ameoga mpira lakini bado anakataa. Mwamuzi akamtuliza kwa kipenga, akamwambia wewe tulia, tuliza mpira, tuliza mpira. Hausikii.
Design hivyo.
Angalia beti za juu hizo. Mwamuzi akamwambia tuliza mpira. Akapandisha juu. Nambari 14. Na kwa maana hatari katika uwanja timu ya SD.
Mpira umerushwa. Bado beki amerudisha namba 3 ametupa mpira. Mwamuzi akasema ni makosa. Yale ni madhambi makubwa ambayo aliyafanya pale. Anatakiwa mpira ule uelekeze katika lango la Chipukizi. Mpenzi mtazamaji, ni tarehe 7 ya mwezi wa 10 na fainali hii imepigwa kwenye uwanja ele ya 3 kati ya timu hizi mbili, Chipukizi pamoja na SD. Bado SD na mpira, nambari 21 kwa mpira akapiga chenga nzuri, akatoa pesi nzuri kumtafuta nambari 12 ambaye anacheza namba 9. Kipa akachukua mpira vizuri, akachia ndefu sana kipa. Beki akatuliza kwa kipa, akatoa pesi kwa namba 20, namba 21 akampatia nambari 2, nambari 2 akamtafuta nambari 3, hatari katika lango la Chipukizi, akampatia namba 9 akapiga gol! Wao bado kuna mpira upo, mshike mshike katika mlango wa Chipukizi. Ilikuwa ni mshike mshike, mpaka sasa hatujajua aliyekuwa chini ni nani. Hatari katika lango la Chipukizi imebadilika moja kwa moja, imekwenda lango la SD. Baada ya makosa mazuri makubwa yamechezeka pale. Mwamuzi akasema siwezi ikaruhusu yakapita. Siwezi ikaruhusu yakapita. Kumekucha kwenye uwanja wa ele ya 3, uwanja wa Chipukizi. Bwana, yani beki angekuwa makini kwa nafasi kama na ile tulikuwa hesabu ni bao la pili. Bwana, bado wako makini sana. Laiti wangezubaa tungehadisia mengine kwenye uwanja wa ele ya 3. Free kick. Inaelekezwa katika mlango la SD. Mwamuzi ameamua hatari katika lango la SD. Mpira bado uko angani, piga kichwa namba 10, piga kichwa, imekwenda ndivyo sivyo. Kipa akaituliza kwa mkono wa kulia, kaja akautuliza, kalala nao kama kawaida yake. Mashabiki huku ni kupiga makofi tu na kusema baba lala huko ugenini. Ringa uwanja sio wa kwako. Kapiga ndefu kumtafuta nambari 2 mgongoni. Nambari 2 kapiga mpira ule vibao, amekwenda ndivyo sivyo, katoka moja kwa moja kuwa goal kick. Ni goal kick ile, kipa akamua akarusha. Pesa akampa tena pale, beki wanaonesha. Lakini nambari 7 amechezeana mazambi pale. Faida kwa Chipukizi wana mpira. Akachia moja ndefu kutoka namba 7. Namba 7 na mpira mzuri. Piga chenga moja nzuri, lakini kachezea mazambi. Mazambi haya yamechezeka pale. Ni hatari. Ni free kick kuelekezwa katika lango la SD. Beki alikula chenga pale akasema wewe hauwezi ukapa. Akamlamba mcheki moja kwa moja na kwenda chini.
Wewe kaa chini. Napenda kuona vya mbele na tena muone na nyuma.
Free kick ile, lakini naona kipa amepanda, kavuka kutoka nafasi yake kwenda moja kwa moja kuongea na naoza. Kuongea na naoza kumwambia ukweli kuhusiana na mechi. Kipa anajiamini, sijui anajiamini nini kuacha lango lake kuwa wazi na kwenda upande wa pili kwenda kuonesha 1 2 3 kwa naoza. Sio shwari. Mvua limetanda kwa juu lakini haijaanza. Mwamuzi akajiandaa akaruhusu ile free kick kuelekeza katika lango la SD. Hatari katika lango la SD, kipa akatulia na mpira wake vizuri, akaunyakua na kutulia na kupandisha mashabiki, akamwambia kuwa ni Eagle, akaonyesha ishara ya Eagle kuambia kuwa yeye ni mfalme. Akachia ndefu kumtafuta kule namba 21, namba 21 wakapoteza mpira ule.
Beki akatoa pale, beki wa Chipukizi akarudisha mpira ule, ikawa ni mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Chipukizi. Ni faida kwa Chipukizi. Yapo Chipukizi wakarusha, akamtafuta nambari 13 akapiga chenga nzuri, lakini ikawa imepotea. Nambari 24 akautoa beki mpira kule, akapiga mmoja ndefu kumtafuta namba 21, akatulia na mpira, akapiga pasi nzuri kumtafuta namba 9. Namba 9 akatoa mpira. Hajafunzwa. Alishindwa kuzuia kwa makini mkubwa sana mpira ule wake mzuri. Bado Chipukizi wana mpira. Beki wa Chipukizi akanyaga nyoka. Mpira unarushwa kuelekeza katika lango la Chipukizi. Ni faida kwa SD. Mwamuzi akaruhusu. Mwamuzi akaruhusu mpira ule. Nambari 9 akatoa pesi, toa pesi kumtafuta kule namba 7, lakini namba 7 alichelewa, anaivalia namba 21 mgongoni. Kipa akachukua mpira na kupiga mbele kumtafuta nambari 10 mgongoni ambaye inaoza. Nambari 7 akatuliza mpira, akatoa pesi nzuri. 10 naoza, lakini mpira ulikuwa mrefu. Beki akautuliza, akautoa moja kwa moja nafasi yake, lakini wakapoteza kati, wakapata nambari 17. Yuko na mpira, amechezewa madhambi. Mwamuzi bwana, madoido ameanza uwanjani, mchezaji kajiangusha mwenyewe kama mtu ambaye amesukumwa na upepo. Mwamuzi akamwambia baba, nimekuona, nimekuona, na huu hapo ni ujinga na pumbavu mkubwa ambao umeonyesha katika uwanja, na kutoa kadi ya njano mkononi. Akamwambia siwezi nikakubali ujinga kama na huo. Akamwambia poteza muda, lakini mkononi njano inakusubiri. Mwamuzi kamtolea kadi ya njano. Kwa kuonesha ukosefu wa nidhamu akapewa zawadi ya njano. Bado wanapoteza muda, lakini wakija gombolewa kupanduliwa bao ambao wanategemea watakuja kujutia muda huu, kwa sababu muda sio rafiki. Ukiwa bado unaongoza, hatari katika lango Leste, kipa katikisa mpira ule, kipa kadondoka vibaya, naona yupo chini, mwamuzi amemfuata, anakwenda kujua tatizo ni nini. Lakini mashabiki wa Chipukizi wanasema kuwa ni kawaida yao, wameanza staili ya Waarabu. Waarabu wakisukuma kidogo, wakigusa mpira wakiwa wanaongoza, wanakuwa wanalala chini kwa kupoteza muda. Lazima nao wapoteze muda kwa sababu wapo ugenini. Wapo ugenini.
Finali sasa.
Baba, tare ni bana kwanza mpira upo kati. SD wana mpira, amepewa namba 9. Namba 9 bado ana mpira, anacheza mpira wake bado unakataa, mpira hujakaa mguuni. Namba 3 akauchukua akamtafuta nambari 2 ambaye anacheza kama namba 7. Akatafuta ndefu, katoa kule kwa nambari 15 mgongoni, hatari katika lango la Chipukizi. Hatari, pasi nzuri sana pale, goal! Mpira ule umekataa. Bwana, mpira umekataa, lakini mpira ungekubali tungeongelea mambo mengine. Naona hapa kuna mabadiliko. Anaingia namba 5 mgongoni. Namba 5 anaingia upande wa Chipukizi. Naona kocha ameamua kuongeza kikosi, kuweka vizuri. Bado kijana tu, tunataka tuone mbwembwe zake.
Tuone yale akachukua mpira, kufika na kupewa mpira na beki na akarudisha nyuma. Wakapiga moja ndefu kumtafuta nani? Kutafuta mtu kati, wakati hakuna mtu, mpira ukapita. Mpira ulipopita kule akachukua nambari 7 wa SD na mpira. Bado na mpira na nguruma nao kama Simba. Piga chenga nzuri sana. Mwamuzi akasema makosa hayo ni mazambi. Ni free kick imechezeka pale. Mchezaji wa SD nambari 7 anayevalia nambari 21 mgongoni kachezewa mazambi. Kachezewa mazambi, ni foul moja inaelekezwa katika lango la Chipukizi. Baada ya kipindi cha pili mpira haujatulia. Naona kocha wa Chipukizi ameamua sasa kubadilisha mchezo na kuingiza washambuliaji ambao wataleta matunda mazuri. Nambari 4 anatoti kwa nje hapa. Tutarajie vitu vingine, ni hadithi nyingine. Baada ya mwamuzi kusawazisha, ameitwa mwamuzi, ameitwa kwa nje, ameitwa kwa nje ya nyumbani. Piga ile free kick, bado mpira ukakataliwa pale na beki. Beki wakataa mpira ule. Mwamuzi akasema ile ni foul. Foul, free kick inachezeka kwenda lango la Chipukizi. Naona kuwa kocha amekuja kuamka tayari, kumesha kucha. Ameingiza kikosi cha mashambulizi kama nilivyokuambia, anaingia nambari 4 mgongoni. Nambari 4 anaingia, anamgomboa nani pale? Anamgomboa nambari 6 mgongoni wa Chipukizi. Kocha amekuja kuamka tayari, kumesha kucha. Anakumbuka shuka tayari, umbu zimeshamnata kisiguni kwenye kisigino. Piga shoti moja nzuri kule, kipa yuko makini. Kachia ndefu kumtafuta naoza wa timu ya Chipukizi, lakini bado naoza wa timu ya SD yuko makini. Piga mpira ule akapoteza, akachukua namba 8 na mpira. Namba 8 na mpira, katuliza vizuri. Kachezwa mazambi. Kachezwa mazambi. Hawajachelewa, akacheza yale moja kwa moja, akarudisha tena kule, kampa tena. Namba 8 na mpira wake ule. Bado mpira umekataa kushika mkononi, mguuni, kumrazi. Piga moja ndefu kule. Nambari 4 akatuliza pesi nzuri sana, akampatia. Piga shoti moja kule, hatari katika lango. Kipa akatulia. Kipa kalala nao. Mashabiki wakapandisha bendera ya ushindi. Wakalala, poteza muda baba, ushindi ni wa kwetu, tuko ugenini. Huku mashabiki wa Chipukizi wakifunga uso na hasira zikipandisha, wanataka kumurukia jirani. Mpira ni mshike mshike. Upande wa pili Chipukizi wanakuwa wanalama tumepigwa kweli. Na upande wa pili huku SD bado wana shabikia. Chipukizi wana mpira. Wana mpira mguuni, bado anao. Piga mpira, umekataliwa kichwa. Ikatoka nje. Ilivyotoka nje ikaanzishwa kule, bado SD wakakataa. Chipukizi bado wana mpira. Wana mpira wao mzuri tu, wanatuliza mpira ule. Bado anapanda na mpira, anao. Bado anatafuta moja, anatafuta kapteni Naoza wa timu ya Chipukizi, lakini bado Naoza wa timu ya SD anatulia mpira akapatia namba 9. Namba 9 na mpira. Namba 9 bado anao. Na mpira kachezwa Mazami, namba 9 wa timu ya SD. Ni free kick inaelekezwa katika lango la Chipukizi. Lakini dakika 90 zimeshakwisha, tunakuwa tunasalia na dakika 4 ambazo zimeongezwa. Kipindi cha majeruhi tunaangalizia uje watajibia wao wataongezewa. Mwamuzi akaamua free kick ipigwe kuelekea katika lango la Chipukizi. Hatari katika lango la Chipukizi, kipa yuko makini. Kautuliza mpira ule. Kaupatia namba 4.
Na maana na mpira faida ya Chipukizi. Mechi imekwisha, mechi imekwisha kwa siku ya leo. Mshindi ametoka kuwa Chipukizi, amepiga katika uwanja wao, amepiga katika uwanja wao. Amini siamini, Chipukizi wanalia, Chipukizi wanalalama, Chipukizi hawajaamini, Chipukizi mpaka sasa wanashindwa kupata kitu. Chipukizi wanaduaa, Chipukizi mpaka sasa wanabaki kinywa wazi, hawajaamini walichofanyiwa kwenye uwanja wao mpaka sasa bado. Uwanja umechafuka, uwanja umechafuka na rangi nyekundu. Mashabiki wa S ya pili wanashangilia na kuonesha 1 2 3 isiyofahamika kuhusiana na mechi ya leo. Bwana.
Zawadi ambayo JRS imeweza kutuandalia. Karibu.
Asante sana ndugu MC. Michezo oye! Haya, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane.
Unaenda kwa
Naomba tusikilizane, tujue utaratibu wa kutoa zawadi. Utulivu jamani. Basi kama MC alivyosema, hatutakuwa na mengi ya kuzungumza sana kwa sababu michezo ilishachezwa, washindi walishapatikana kwa michezo iliyoshiriki yote, namaanisha volleyball, mpira wa miguu wa kike na wa kiume ambayo fainali tumeshuhudia leo. Nipende tu kusema kwamba sisi JRS tuliandaa zawadi kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza atapokea kombe moja, lakini pia kutakuwa na mbuzi, jezi seti moja na sabuni boksi moja. Huyo ni mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili atapokea jezi seti moja, mpira pisi moja, lakini pia kuna mshindi wa tatu, yeye atapokea jezi seti moja pia. Yeye atapokea sabuni bila kitu chochote. Kwa hiyo hizi ni zawadi ambazo zimeandaliwa kwa washindi wetu, lakini baadaye watasoma na watakuwa wanajongea mbele kwa ajili ya kupokea zawadi. Kwa hiyo sasa hivi ni waombe wale wote walioandaliwa kuchukua zawadi kwa timu zote zilizoshinda, bila shaka mnajijua. Naomba tuanze kujongea mbele. Hapa tuna mgeni rasmi atatoa neno kwa ajili ya kubariki zoezi hili la kutoa zawadi. Baadaye walioandaliwa kuchukua zawadi watajongea mbele kwa ajili ya kuchukua zawadi. Mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe uweze kusema neno fupi kwa ajili ya utoaji wa zawadi. Karibu sana.
Tafadhali jamani, huko tumsikilize mgeni rasmi ambaye ni mwakilishi ofisa mkuu wa kambi kwa ajili ya hafla hii. Karibu, lakini wale wengine ambao ni washindi wangesogea hapa mbele kwa kusubiria baada ya speech ili tuendelee na zoezi lingine.
Nyarugusu oye! Mbili, mchezo ulikuwa ni mzuri, lakini pia tupongeze timu ambayo imeshinda. Pambano lilikuwa sio rahisi. Tumewapongeza kwa hilo. Lakini pia tupongeze hata washindi wa pili, hata wao huko walikotoka walitoka mbali, kufikia hii hatua sio jambo rahisi. Bila kusema mengi, naomba nimkaribishe mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa kambi, lakini pia yeye ndo alikuwa mgeni rasmi, aweze kuendelea na ratiba. Asante.
Michezo safi! Safi. Wana michezo wenzangu, kwanza na furaha kwamba tuko pamoja leo kwenye mchezo huu wa fainali. Awali ya yote tunapenda kwanza kumshukuru mkuu wa kambi kwa kuona kwamba ni vema kuruhusu michezo ifanyike ndani ya kambi. Pia tunawashukuru shirika la JRS kwa kuona kwamba umuhimu wa kuendesha michezo ndani ya kambi. Kwa kweli wamekuwa na jitihada kubwa za kuonesha kwamba wanajali vijana, wanajali michezo ndani ya kambi ya Nyarugusu. Hivyo tunawashukuru sana, tunawapa pongezi kubwa Na Mungu awabariki, na tunaomba kwamba salamu zetu basi afikishe kule kwenye shirika lake. Pia napenda kuwashukuru wana GRS wote kwamba wameonyesha moyo wa upendo kwa kambi ya Nyarugusu. Wamekuwa wakifadhili michezo, wakisimamia michezo. Sasa hivi takribani mwaka wa pili na mimi nikiwepo nikishuhudia, na hata zawadi wanazoandaa basi zinashawishi kwamba vijana kuja kushiriki michezo. Kwa kweli nawapongeza sana sana, na waendelee kwa moyo huo, na mwakani basi waongeze zaidi na zaidi jinsi ya kuweza kuboresha zawadi na watu waendelee kufurahia michezo ndani ya kambi. Pia nawashukuru shirikisho la mpira wa miguu ndani ya kambi kwa kusimamia vizuri michezo hii, na sisi kama ofisi ya mkuu wa kambi tutakuwa pamoja kushirikiana kwenye swala la michezo. Pia tunashukuru ofisi ya mwenyekiti wa kambi, imekuwa ikitoa jitihada zake nyingi kuhakikisha michezo ndani ya kambi inaenda vizuri. Pia nawashukuru wanamichezo wote, timu zote za kambi ya Nyarugusu, mmeonyesha utulivu mkubwa kwenye ligi ya GRS, na sisi tutakuwa pamoja kushirikiana na nyie kwenye michezo. Pia napenda kuwashukuru timu zote zilizofika fainali. Zote zimeonyesha mchezo mzuri, mchezo wenye sifa zote za kuitwa fainali. Hivyo vijana wa Chipukizi wasikate tamaa kwamba walipofika ni hatua kubwa sana ya kimichezo kufika fainali. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Pia tunawapongeza timu ya S2 kwa kuchukua ushindi. Hivyo na sisi kama ofisi ya kambi tutashirikiana na shirika la JRS kuandaa mchezo utakaochezwa kati ya timu ya ndani ya kambi na timu kutoka nje. Kwa hiyo timu ya S2 msije mkaniangusha tena humu ndani. Sasa kwa salamu hizo za kutoka kwa mkuu wa kambi, nasema michezo ndani ya kambi itaendelea vizuri. Nachowaomba mashabiki na wachezaji wa timu, tusiwe tunafanya fujo wakati wa michezo. Michezo ni burudani, michezo ni furaha, michezo ni umoja na mchezo ni amani. Naomba tushirikiane, tusiangushane kwenye kusimamia swala zima la usalama ndani ya kambi. Asanteni sana. Aliyeweza kuratibu swala la zawadi basi naomba aendelee. Asante.
Makofi zaidi kwa ajili ya speech ya mwakilishi wa mkuu wa kambi yao.
Nachukua sabuni. Box moja ya sabuni.
Tafadhali zawadi ziwe tayari kwa ajili ya kuokoa muda. Asante sana. Asante sana mwenyekiti wa shirikisho, unaweza kuendelea.
Ndio mshindi wa pili ni timu ya Muzinga ndo aliibuka na ushindi. Nipe zawadi yake hapo.
Muzinga mshindi wa pili wa volleyball
Jezi seti moja. Ni jezi tu.
anapewa jezi. Hongera sana. Ni zawadi kwa upande wa volleyball ndio wanapewa zawadi. Baadaye wataweza kusomewa washindi wa kwanza kwa 2023 volleyball.
Mshindi wa kwanza volleyball. Mshindi wa kwanza volleyball. Angalia. Mshindi wa kwanza itanahangwa. Itanagwagwa.
Ntahangazwa.
Huyo atapewa kombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, chukua kombe moja. Kuna mbuzi. Utasubiri mbuzi yako, utasubiri seti moja ya jezi. Nipe mgeni rasmi mbuzi.
Leta zote, leta zote hapa mezani.
Nipe seti. Seti ya jezi ya volleyball ipo.
Ya volleyball na box moja ya sabuni. Box ya sabuni na seti moja ya volleyball.
Wanapewa na sabuni. Asante sana. Hao ambao walipewa ni kwa ajili ya volleyball ambao pia walishiriki. Makofi zaidi kwa ajili yao.
Tunaenda kwa mshindi.
Tunaenda na zoezi la utoaji zawadi kwa ajili ya timu ya wanawake.
Football Women, mshindi wa tatu ni Red Star, box ya sabuni na mpira mmoja.
Red Stars. Hao ni washindi watatu kwa ligi ya wanawake.
Tunaenda mshindi wa pili ni Umoja Queen, ni timu ya upande wa Congolese.
Umoja Queens.
Huyo atachukua seti ya jezi. Mpira mmoja. Hivi sabuni anaye? Ana sabuni yeye? Kwa hiyo ndo zawadi za mshindi wa pili kwa wanawake.
Hongereni sana.
Mshindi wa kwanza huyo aliyekuwa bingwa kwa timu za wanawake ni Jagon City Queen. Ana kombe, ana kombe. Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kombe. Mgeni rasmi mshindi wa kwanza mpe kombe moja. Trophy. Ndio. Ana mbuzi moja hiyo. Sio hiyo. Ile nyingine iko wapi? Hiyo ndio kubwa. Ile kubwa iko wapi? Hiyo kubwa iko wapi?
Wanasema hiyo inatosha.
Toa hiyo kubwa, wapi hiyo? Yes.
Mshindi wa tatu, wakilishi
ana box ya sabuni pamoja na mpira mmoja.
Wakilishi waje kuchukua zawadi.
Young Boys, huyo ni naoza. Ndio, naoza wa timu huyo. Wape box ya sabuni na mpira mmoja.
Young Boys ndio washindi watatu wa JRS Cup round ya pili 2023.
Huyo mshindi wa pili football ana sisi jezi anayo. Mshindi wa pili. Ana mpira, seti ya jezi, sabuni hana.
Zoezi ya utoaji.
Tunaenda mshindi wa pili ni timu ya Chipukizi FC.
Chipukizi.
Yeye ana seti ya jezi na mpira mmoja.
Naoza tafadhali timu ya Chipukizi.
Chipukizi, Chipukizi.
Hongera sana.
Leta mpira mmoja. Mpira.
Mmepambana vyema. Makofi zaidi kwa ajili ya Chipukizi.
Basi tukaribishe mshindi wa wanaume
Bingwa.
Mshindi SD Sport, karibu.
Mshindi wa ligi ya JRS Cup.
Naoza wa SD Sport. Mheshimiwa mgeni rasmi, ungechukua kombe hilo kuwatumikia washindi wa ligi ya JRS Cup kwa wanaume.
Makofi kwa